Ninaomba sasa maharusi wangu wasimame pale walipo. Wasimame, wasogee hapa mbele. Tuende kwenye tendo hili la naomba mje hapa mbele tafadhali, sogeni hapa mbele tafadhali. Sogea hapa mbele. Sogeni. Asante sana. Asante sana. Hapo hapo. Sasa jamaa mmoja akasema ameniuzia mbuzi kwenye junia siyaona. Sasa hapa tunataka uhalisia. Nimuulize tu John aangalie kama naenda Morogoro hivi, alafu na Mese kama narudi Dar es Salaam alikozaliwa. Tafadhali. Music mwetali tafadhali. Geuka tu Mese kule kwa nani hii. Asante. Mziki upande kidogo. Tunataka tumuulize rafiki John achukue hatua ya kulifungua taratibu kwa madaha kama anaapishwa mbele ya Mama Samia, lakini ndo anafanya vitu vyake. Shusha mikono yako hapo chini John, anza kufungua taratibu kidogo, uende na muziki, uende na muziki. Mungu Mwenyezi, na mimi nakumbuka mwaka 1981. Naomba kilongalonga. Hauna chuki. Sasa ili John ahakiki kwa kibali cha mchungaji msajili wa ndoa, naomba kama ifuatavyo Mese, inua macho juu kidogo ajue ni yeye au si. Ehe. Mpe maiki tafadhali. Mpe maiki tafadhali. Nimuulize maswali. Bwana John, je, huyu ndiye mwanamke unayekusudia kumuoa? Alafu kama ni yeye utatuambia huyu ndiye. Karibu.
Huyu ndiye.
Makofi mengi tafadhali. Asante. Alipokuwa anapiga keyboard, dadu unaitwa nani? Gideon. Oh. Atrit. Nilikuwa Mombasa mwaka 94 na Mideke. Alipiga mama moja Roland kama tuko mbinguni. Na hao wote tumepiga magoti chini na suti mmelala. Lisali moja na nusu. Alivyopiga nikakumbuka utukufu wa siku ile umeshuka leo kwa Mese na John. Makofi mengi tafadhali. Basi naomba mgeuke sasa mniangalie tafadhali. Angalia kwangu sasa. Asante sana. Mara zote unajua makabila nayo yana shida. Wanyakyusa mbona wana shida? Nitawaombea. Mnyakyusa ukiolewa ole wako ucheke. Ai! Ikuseka. Yaani ukicheka unaonekana ulikuwa malaya, ulikuwa yani. Sasa hapa hatuko kwenye mgambo wala polisi wala jeshi. Naomba leo iwe tabasamu kwenda mbele. Sisi tuna Yesu. Uhusiano wa mume na mke ni mtakatifu sana wakati unapokuwa wa nafsi mbili zenye nia moja, mioyo miwili na kudunda kama moja.
Ni muungano wa maisha ya watu wawili wenye asili tofauti. Ndugu wapendwa, tumekutanika hapa leo hivi mbele ya Mwenyezi Mungu na mkutano huu ili kuunganisha pamoja mwanamume huyu na mwanamke huyu katika hali takatifu ya ndoa ambayo imesifiwa na Mtume Paul kuwa iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu hii haifai kwa mtu yeyote kuingia katika hali hii kwa haraka ama pasipo kufikiria, lakini kwa uangalifu na kumcha Mungu. Watu wawili wanataka kuingia katika hali hii takatifu, na iwapo mtu yeyote anayo sababu ya haki kuzuia wasiunganishwe pamoja kihalali, na aseme sasa, ama sivyo anyamaze kimya. Tuna nusu sekunde na dakika kawaida zinakuwa 2 au 3. Kama mtu anasema jamani, kati ya wala Mungu alinionyesha, mvulana anajitoa, Mungu alinionyeshaga message siku nyingi, lakini hata hivyo jamani, kuna siku 21 zimepita, tangazo limepita pale, mbona hukuja? Lakini kama unayo kila sababu yoyote, tukuletee maiki useme. Na kama hakuna sababu yoyote, naomba kigelegele mpaka cha kiume tupige vigelegele. Asante kwa wote wawili, kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote za wanadamu zitakapofunuliwa. Nataka kutoka kwenu ninyi wote wawili, kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuwazuia msiunganishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na seme sasa, kwa maana fahamu ni wazi kuwa wowote watakaounganishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu hawafunganishwi na Mungu, na wala ndoa hiyo sio halali. Unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakachokugharimu majukumu mazito na ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa anakuwa mwenzi wa maisha yako, mrithi pamoja nawe katika mali zako na malkia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo angeweza kuweka upendo wake kwako. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na uhusiano wa marafiki yote haya, ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni na maisha pamoja nawe. Atakaa na kwa ajili yako ataishi. John, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha, na kuacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapo watenganisha. Kama unakubali, sema ndio, nitafanya hivyo na Bwana anisaidie tafadhali.
Ndio, nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Asante sana, makofi. Miss Valerian Mushi, nawe pia unaingia katika majukumu mazito. Yeye anayekwenda kukuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake, sauti yako iwe kama muziki mtamu, juhudi na iwe utajiri wake mkuu, midomo yake iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Kisha nitakuuliza swali hili: je, unampokea John Mgonja kuwa mume wako wa ndoa, mkaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha na kuacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama unakubali, sema nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Nitafanya hivyo na Mungu anisaidie.
Makofi mengi tafadhali. Bwana asifiwe. Mpe mic tafadhali. Mshike mkono. Naomba mshike mkono. Asante. Mimi John Mgonja
Mimi John Mgonja
ninakuchukua wewe Miss Valerian Mushi
ninakuchukua wewe Mercy Valerian Mushi
kuwa mke wangu halali wa ndoa
kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nitakupenda na kukutunza muda wote tutapokuwa hai.
Nitakupenda na kukutunza muda wote tutakapokuwa hai.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Asante sana. Makofi mengi. Asante. Naomba nione kile cha kuthibitisha uaminifu wa John. Nikione hapa kabla tu. Anasema kiapo changu naunganisha na uaminifu wangu kwa pete hii. Makofi mengi tafadhali. Lakini naomba Mese mpe Mike tafadhali. Mese utafuatisha maneno haya. Mimi Mese Valerian Mushi
Mimi Mercy Valerian Mushi
ninakuchukua wewe John Mgonja
ninakuchukua wewe John Mgonja
kuwa mume wangu wa halali.
kuwa mume wangu wa halali.
Yaani unaweka kaulembo kidogo. Kuwa mume wangu wa halali. Asante. Rudia, rudia. Kuwa mume wangu wa halali. Endelea Mese tafadhali. Asante. Endelea, endelea tafadhali.
Kuwa mume wangu wa halali
Haleluya. Na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuishi naye tangu sasa na kuendelea
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha, katika mema
katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nitakuheshimu na kukutii muda wote tutakapokuwa hai.
na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakuheshimu na kukutii muda wote utakapokuwa hai.
Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Makofi mengi tafadhali. Nione. Asante. Asante. Naye ana kitu hapa. Unajua akina mama vitu vyao sio vya kuonekana. Kinakaa ndani ya kabati ya kioo. Kwa alifunika. Mimi naishi alifunika na damu ya Yesu chekundu chekundu hivi. Makofi mengi tafadhali na yeye. Asante sana, asante sana. Ninaomba sasa waendelee na gwaride lingine hawa. Naomba usaidie kushika pete kwanza. Asante. Naomba Mese anyoshe mkono wake wa kushoto juu kabisa uonekane.
Onekane hivi. Yaani sina maana ya hivi, yani unapoonekana kwa maana yake yani kila mtu ashuhudie. Unajua kuapa hapa ni rahisi mdomoni, lakini siku ya tukio unasahau kama ulioa hapa. Kwa hiyo naomba kiwe juu kabisa. Basi shika mkono wako wa kushoto John, namna hii hapa. Namna hiyo. Na utanifuatisha maneno haya John. Kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuchukua wewe Miss Valerian Mushi
ninakuchukua wewe Mercy Valerian Mushi
kuwa mke wangu wa ndoa
kuwa mke wangu wa ndoa
tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
tangu sasa na kuendelea, Na ninakuahidi uaminifu wangu.
Makofi mengi tafadhali. Asante, makofi mengi, makofi mengi tafadhali. Naomba sasa simame tafadhali. Asante. Naomba sasa John umpe nani tampa, na utafuatisha maneno haya tafadhali. Messi, utasema mimi Miss Valerian Mushi
Mimi Mercy Valerian Mushi
ninakuchukua wewe John Mgonja
na kuchukua wewe John Mgonja
ukiwa unamvika hapo kidogo kidogo kwenye mkono wake, hujapandisha, pandisha juu kabisa, juu kabisa. Ehe, asante sana. Urudie maneno haya. Mimi Miss Valerian Mushi
Mimi Mercy Valerian Mushi
ninakuchukua wewe John Mgonja
nakuchukua wewe John Mgonja
kuwa mume wangu wa halali
kuwa mume wangu wa halali wa kunioa tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
wa kunioa tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu. Asante, malizia. Makofi mengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamalizia malizia, alafu naomba usichoke tafadhali sana, kuna matukio machache tutamalizia. Naomba muangalie huku tafadhali. Pete hizi na ziwe kumbukumbu kwenu ninyi wawili kuhusu viapo mlivyofanya leo hii, kila mmoja kwa mwenzake, na ishara madhubuti ya upendo kati yenu. Na Mungu awabariki sana. Wakati huu basi ni heshima yangu sasa kuwaita watumishi wa Bwana na wazazi, kama kuna uwezekano watoto wetu tuwaombee, watapiga magoti hapa mbele, alafu na mkutano mzima tutasimama tafadhali. Mangata kama mzee wa kanisa na wazee wa kanisa mzunguke huko nyuma, asiwe peke yake. Naomba tuweke. Tuombe. Baba, nakushukuru, umekuwa mwema sana kwa ajili ya John na Mercy. Tunakushukuru sana, tunasema ni asante. Umekuwa mwema tangu kuwepo kwao katika ulimwengu huu, lakini katika wokovu, lakini pia uaminifu katika maisha ya ujana yako yanayowazunguka na yaliyowazunguka. Kwa leo hii tarehe 21 mwezi wa 12 2025 wamemshinda shetani, nasi kwa pamoja tunamzomea, ameshindwa kabisa, Bwana wa mabwana. Na hata wakati huu wa kusaini vyeti hivi, Roho Mtakatifu utakuwepo ukijitwalia utukufu.
Tunawabariki sasa, tunawainua mbele zako Bwana, tunaileta ndoa hii mikononi mwako, ukailinde, ukaitunze Bwana. Twaiweka wakfu kwako, kwa kuwa unaweza ukalinda ndoa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wabariki Bwana, waendelee kukuona, uwe baraka ya maisha yao. Bariki maisha yao yote, bariki uzao wao, bariki watoto wanaokuja, bariki wazazi pande zote mbili, waendelee kuona mkono wako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaweka wakfu kwako. Amina. Vigeregere tafadhali. Vigeregere vingi tafadhali. Naomba uinuke tafadhali. Asante. Ninaomba meza ya kusaini vyeti hapa hapa. Okay. Basi muziki ukija utakuwa unawaleta ndugu zetu wasaini kabla.
Wamekuwa pamoja. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Wawili sasa ni mwili mmoja. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Wawili sasa ni mwili mmoja.
Kanisa tufurahie
Tufurahie, tushangilie, Bwana amewapa neema, wamekuwa pamoja.
tena, watu wote tufurahie jamani,
Tufurahie, tushangilie, Bwana amewapa neema, wamekuwa pamoja.
tufurahie
Tufurahie, tushangilie, Bwana amewapa neema, wamekuwa pamoja.
tena, kanisa tufurahie
Tufurahie, tushangilie, Bwana amewapa neema, wamekuwa pamoja.
Vigeregere ya
hata mjini Yesu awatunze.
Siku zenu zote.
Baraka za Bwana ziwe nanyi muingiapo
Baraka za Bwana ziwe pamoja nanyi. Muingiapo na mtokapo, mashambani hata mjini.
mashambani, tena Yesu awatunze.
Bwana awatunze siku zenu zote.
Twaomba baraka za Bwana ziwe nanyi muingiapo
Baraka za Bwana ziwe pamoja nanyi. Muingiapo na mtokapo, mashambani hata mjini.
mashambani na mijini, Yesu alinde.
Bwana awatunze siku zenu zote.
Alichokiunganisha Mungu
Mwanadamu asitenganishe. Wawili sasa ni mwili mmoja. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Wawili sasa ni mwili mmoja.
baraka za Bwana
Baraka za Bwana ziwe pamoja nanyi.
muingiapo
Muingiapo na mtokapo, mashambani hata mjini.
mashambani na mijini, Bwana watunze.
Bwana awatunze siku zenu zote.
Baraka za Bwana ziwe na muingiapo
Baraka za Bwana ziwe pamoja nanyi. Muingiapo na mtokapo, mashambani hata mjini.
mashambani Bwana Yesu
Bwana awatunze siku zenu zote.
tufurahie,
Tufurahie, tushangilie, Bwana amewapa neema, wamekuwa pamoja.
kanisa tufurahie tena,
Tufurahie, tushangilie, Bwana amewapa neema, wamekuwa pamoja.
watu wote tufurahie tena,
Tufurahie, tushangilie, Bwana amewapa neema, wamekuwa pamoja.
kanisa tufurahie.
Tufurahie, tushangilie, Bwana amewapa neema, wamekuwa pamoja.
vigeregere, tafadhali, vigeregere vingi. Asante. Naomba sasa maharusi wangu wasimame, niwakabidhi vyeti vya ushindi, alafu baadaye tutatoa tamko kwa jamani, kuanzia leo na kuendelea, huyu ni mke wa mtu na mume wa mtu, mtu yoyote asiwaguse. Bwana asifiwe. Basi naomba sitavichana, tawakabidhi wao, watagawana wenyewe baadaye, lakini tunaposema mwili mmoja plus vyeti hivi kama ni mgao, basi utafuata baadaye. Naomba makelamani mchukue picha hii. Tapokea wote kwa pamoja tafadhali. Mpe wao. Shika mwanangu.
Watageuka waoneshe cheti cha ushindi na vigeregere vingi tafadhali. Asante.
Taratibu namna hii.
Nenda pandisha juu kidogo watu wakione. Amen. Asante sana.
Listen. Nina sababu ya kusifu wewe.
Sasa naruhusu mapapalasi wote wapige picha. Piga picha, piga picha ya cheti hicho.
Nina sababu ya kusifu wewe.
Sema. Unayo kila sababu.
Nina sababu.
Tayari eh? Asante sana, asante sana.
Nina sababu.
Mnaweza mkageuka? Kageuka tena.
Nina sababu.
Bwana asifiwe wapendwa. Nilikuwa kwenye harusi ya mtoto wa shemeji yangu na hizi private ministries. Wamefuta maneno katika hali mbaya, katika umasikini, katika kila kitu walishafuta. Kwamba sasa nitoe tangazo hili ili watu wote pia wajue, na ninaomba tu wageuke tu vizuri wakati natoa tangazo hili watu wawaone, wasiniangalie mimi. Napotangaza ni mume na mke kuanzia leo, watu wawaone. Lakini pia kwa kibali nilichopewa na Mungu, naweza nikamwamsha mtu yote atoe tabasamu. Haleluya. Tabasamu John, tafadhali, inadaiwa. Na mese, tabasamu la nguvu. Yes, vigeregere vingi tafadhali. Sasa nitoe tamko hili, na kwa sababu umekubaliana kwa pamoja katika ndoa hii takatifu sana, na kwa kuahidi uaminifu kati yenu na kutoa na kupokea pete mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, na kwa mamlaka niliyopewa kama mhudumu wa Injili na kama msajili wa ndoa kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na watangaza watu hawa kuwa sasa ni mume na mke katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Makofi mengi tafadhali. Asante. Mimi nawazaga siku akija tutasimama hivyo hivyo, ndio sielewi sasa. Lakini jamani imependeza. Vigeregere vingi jamani. Asante sana. Ni heshima yangu sasa nimruhusu mchungaji kiongozi aendelee. Mimi nimemaliza mpaka hapo. Ili ya kutoka nje.